Hakuna chanya ya.
Unaungana na mashabiki wa Simba ambao wanalalamikia uongozi.
Haina ubishi. Unajua siku zote kama mimi binafsi tuna mashamba yetu huko nyumbani huko. Unapokuwa umelima shamba lina mazao kama saizi mvua zimenyesha limejaa miogo kibao. Leo mtu anakuja anataka kununua lile shamba lenye miogo baada ya kwenda kumuuzia msitu. Unauza lenye miogo alafu wewe unaandaa shamba jipya kwa ajili ya msimu ujao. Hivi unaona hapo utakuwa uko sahihi? Yaani unatarajia kuvuna miaka ijayo, huna uhakika kama utapata. Na kati ile ni tayari unasubiri muda kidogo tu uvune. Huoni kama hapo hauko sahihi? Ndio kilichofanyika na viongozi wa Simba, kwamba wao wameacha watu wenye matunda, wameleta watu ambaye wakupata matunda baadaye. Sisemi kwamba ni wabovu, ni wachezaji, lakini toka wamekuja bado hatujaona kile tunakihitaji ndani ya Simba. Sababu dirisha dogo atakuwa alete mchezaji ambaye yuko kwenye form moja kwa moja, sio wa kumsubiri. Msimu uliopita walitetea sawa dogo, lakini kilichotokea ndani ya dakika 20 anaomba sabu. Kwa maana yake analetwa mchezaji ambaye alikuwa kalala nyumbani. Sawa, katika wale wachezaji watatu angalau hawa wawili wanajituma. Sawa, lakini huyu mmoja anafunga kweli magoli lakini hajitumi.
Nani huyo?
Huyu Fred Mike. Huyu hajitumi, lakini Jobe anajituma.
Lakini alikuja kwa mbwembe mkasema kwamba yeye ni funga funga.
Yupi huyo Fred Michael? Ya, amefunga funga huko alikotoka. Unajua Tanzania tuna kanuni moja, bila kukipamba kitu watu hawawezi kukipenda. Lazima ukipambe ndio wakipende. Lakini kama anakuja tu hivi kawaida hawezi kumpenda. Kwa hiyo apambwe ili watu wampende, lakini si kumpenda kwetu tutaangalia uwanjani, kwa sababu sisi tuna utofauti mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu nyingine. Sawa, eh? Sisi hatuangalii matokeo tu, tunachokiangalia sisi performance ya timu na speed ya timu. Kama speed hamna, hatuwezi kufurahia. Kama jana timu imecheza mpira. Watu wengi wa Simba mtaani wanakuambia kwamba Simba wamepiga mpira mwingi. Lakini mimi binafsi kwangu nakwambia jana Simba hawakucheza mpira. Ila walikuwa wanatembea ndani ya uwanja.
Si.
Ya.
Simba alikuwa?
Hawakucheza mpira ila walikuwa wanatembea ndani ya uwanja. Simba inapotaka kitu hawajawahi kucheza vile hata mwaka mmoja. Nikukumbushe, Simba walicheza na Oloya mechi ya mwisho ya kufunga makundi. Walipiga mpira ule. Mtu anapiga goli 7. Simba wamecheza na Jwaneng Galaxy msimu huu wanapiga goli 6. Walicheza mpira ule kushinda goli 6. Simba walicheza na Wydad kwenye makundi kule kwao, walicheza mpira ule. Walifungwa goli dakika za jioni. Simba wamecheza na hawa National Ahly kwenye African Football League hapa. Tunatoka sare ya 2-2 na walitangulia kutufunga wao. Sema hizi dakika zilikuwa za mapema zaidi. Lakini walitangulia tukafanya kabali tukachomoa na tukapiga la pili. Wakaja kuomba sare wao kuwa sare ya 2-2. Simba kucheza mpira huu waliocheza jana. Yaani katika mechi zote hizi hapa za tulizocheza za makundi na mechi hii ya kwanza robo finali, Simba wamecheza mpira mbovu. Ndio mechi ambayo Simba wamecheza mpira mbovu. Haina ubishi.
Kwa maana kwamba Simba mliwadharau Al Ahly, kwamba mmewazoea kama mlivyokuwa mnasema awali.
Ya, tumewadharau kwamba tumewazoea, na hata wao wenyewe walisema, walikiri kwa sababu wanatufahamu, sio kwa maneno tu, wanafahamu kwamba Simba anatujua. Sababu Simba toka ameanza kukutana na National Ahly toka mwaka 2019, Simba hajawahi kupata matokeo Cairo. Hajawahi kupata pointi Cairo. Lakini Simba amepata matokeo Cairo kwenye African Football League. Ametoka sare ya 1-1 na sare yenyewe manake tumetangulia sisi kupata goli pale Cairo, wao wamerudisha. Sawa? Lakini katika miaka yote karibuni iliyopita wao walikuwa wanatufunga kwao. Manake inaonekana kabisa kwamba Simba imebadilika. Manake tayari tushafanyaje? Tushamzoea nje ndani. Sawa? Na kwa mara ya kwanza toka National aanze kuja Tanzania toka miaka hiyo hajawahi kupata matokeo ya ushindi Tanzania. Ndio ameyapata jana, naamini kabisa leo atakapoondoka akifika kwao watafanya sherehe. Kama wananchi walivyofanya sherehe ya goli 5 kumfunga Simba. Yeah.
Watani zenu wanasema mlikuwa busy kuwazungumzia wao na Mamelodi. Hiki ndicho mlichostahili kukipata.
Hapana, hii sio kweli. Kuwazungumzia wao sio sisi tu. Hata wao wenyewe wanaizungumzia sana mechi yao. Pengine kuliko hata sisi kuwazungumzia. Kwa sababu wanaocheza nao ni wakubwa kuliko wao. Alafu ndo timu pekee barani Afrika isiyopaki basi. Sawa? Mamelodi hawakai kwenye kiti wala kwenye majamvi. Mamelodi wanachojua wao ni riadha tu, waonyeshe sehemu ya kukimbilia wakimbie. Hakuna riadha sehemu watu wanatembea. Ushawahi kuona wakimbia riadha wanatembea? Riadha ni mbio. Sawa? Mamelodi ndo timu pekee inayojua mbio katika bara la Afrika. Sawa? Kwa hiyo ndo maana mechi inazungumzwa sana. Leo wanakutana na hawa kivula vumbi, itakuwaje? Ndio maana una mechi inazungumzwa kuliko mechi nyingine yoyote robo finali. Na ndio mechi inaonekana ina thamani kubwa kuliko mechi nyingine yoyote katika hizi mechi nne za robo finali. Yeah.
Wanasema mnara 5G unaendelea kusoma sasa Mamelodi.
Ya mnara unaweza ukasoma, lakini sio kwa maneno. Mnara utasoma kwa vitendo. Sawa eh? Kwa maneno hauwezi kusoma kwa sababu nadhani mashabiki wao wengi ni ma MC. Muda wote wao kupiga mdomo tu. Kwamba wale tuwafunga goli 4 Belouizdad na watu wafunga goli 4. Wale Waarabu ni Waarabu wa kutoka Njombe hapo nini hapo Arusha hapo. Kwenye baridi hapo. Sawa eh? Wale wa hapo tu. Sawa eh? Lakini wanaocheza nao sio Waarabu. Wanaocheza nao ni wa South Africa ambaye ni jirani zetu tu hapo bondeni. Sawa, wao wanakaa kwenye bwawa na wao kule walipo mabwawa yapo. Sawa, wanaogelea kila siku. Kwa hiyo wakijua wanaenda kukutana na watu ambao wenye hatari zaidi.
Wao ni digidigi afu wanaenda kucheza na mnyama mkubwa polini. Watambue hilo. Kwa hiyo wasiende na miemko kwamba Belouizdad tumempiga goli 4 na huyu tutampiga goli 5, yani tutaongeza goli 1. Si ndio hesabu yao? Wanataka 5G, sio 3G wala 4G. Si ndio? Wajiangalie. Naamini kabisa kama watawaruhusu Mamelodi watangulie kupata bao mpaka half time, inawezekana ule uwanja wakabaki na viti tu. Yeah. Pamoja na hapa bonus ya kuingia free kwenda kwenye hitima, manake leo hakuna nini sherehe. Sherehe lazima utoe kiingilio. Hii ni hitima. Ndio maana hata futari watakula bure leo. Sisi jana futari tulinunua kwa pesa zetu. Kwa hiyo mwisho wa picha watawanunulia, watawapa futari bure, kiingilio bure, lakini watawaachia uwanja, utabaki na viti. Kwa hiyo mechi itakuwa inacheza kipindi cha pili wakiwa na viti tu pale uwanjani. Hakuna mshabiki. Sasa ushafungwa goli 4 kipindi cha kwanza bado utakuwepo uwanjani. Kwa hiyo nawaomba wasiende na mihemko, wakatulie, wacheze mpira, wanaweza wakapata matokeo. Lakini wakienda kwa mihemko ya 5G na nini, wanaondoka mapema mashabiki wao.
Maana wengi wanamwangushia jumba bovu Saido Ntibazonkiza katika mchezo wa jana dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wako nani wa kulaumiwa katika mchezo wa jana?
Kwa upande wa jana, mimi binafsi wa kulaumiwa sio Saido, sio Chama, sio Kibu, sio Nana, sio nani. Wa kulaumiwa ni benchi la ufundi moja kwa moja kwenye mchezo wa jana, na hasa pia na mimi nikienda mbali zaidi kwa viongozi wa klabu ya Simba. Hao ndio watakuwa wapelekewe lawama, sio msemaji wa klabu ya Simba. Maana nimeona mashabiki wanapeleka lawama kwa msemaji wa klabu ya Simba, kisha kawahamasisha waje uwanjani, alafu wamekuja wamekosa walichokihitaji. Yeye jukumu lake ameshatimiza, ndo kazi yake aliyotumwa na viongozi. Unataka afanyeje? Aingie uwanjani acheze yeye? Hamasa imekamilika, mashabiki kweli wameitika kuliko mechi zote za msimu za kimataifa. Tumekuja wengi, afu mechi usiku na pesa wamelipa, sio bure. Lakini mwisho wa siku kilichotokea uwanjani sio walichokitarajia mashabiki wa Simba. Sawa, lakini ukubwa wa mechi ile inajulikana, National ni wakubwa kuliko sisi. Wanaweza kutufunga kokote, sio Tanzania tu, hata kokote wanaweza kutufunga. Lakini kilichotuuma jana, performance ya timu yetu ilikuwa down sana. Watu wameona Simba wamechezea sana mpira. Simba walikuwa wanacheza nyuma kwenye zoni yao asilimia kubwa kipindi cha pili. Cha kwanza ndio walijitahidi walifika wakapata zile shot on target. Lakini kipindi cha pili Simba wamecheza nyuma kwenye zoni yao. Wale jamaa walikuwa wanatukabia katikati kwa sababu walichokitaka walichokipata. Umeona bwana. Sasa kocha atakuwa na mbinu mbadala. Kipindi cha pili tukilivyoanza tu moja kwa moja abadilishe mfumo. Sio kupiga pasi tena ndogo ndogo, pale itakuwa watu wa kupekecha kuingia. Ndio ilikuwa sisi kufanikiwa siku ya jana. Mechi tulikuwa tunashinda vizuri tu. Lakini tumeshindwa kuishinda jana. Kosa lipo la benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla. Hawakufanya kazi yao ipasavyo nje ya uwanja.
Simba asipopenya kwenda hatua ya nusu finali kama malengo yenu yalivyo, nani wa kulaumiwa ndani ya Simba? Ni Simba nyinyi wenyewe, benchi la ufundi au wachezaji?
Mchezaji mimi simlaumu. Mchezaji yupo kwa ajili ya kufanya kazi yake na sisi ndo tunamtuma. Ukimwona mchezaji nimekutuma nenda kafanya kazi fulani alafu hujafanya, si ndio? Mimi mamlaka yangu ni nini? Sikukutoa kipindi sasa, kuna vipindi viwili. Nikutoe ili nimuingize mchezaji mwingine. Simba wamesajili wachezaji wengi na kwenye benchi kuna wachezaji zaidi ya 18. Sasa kwenye hao 18 wameanza wachezaji 11. Hao wengine walikuwa wanapasha mpaka wanakuja kukaa tu. Na walikuwa na uwezo wa kucheza. Kwa nini wasipangwe? Kwa hiyo mimi moja kwa moja nitaenda kulaumu benchi la ufundi. Ndio lawama yangu ya kwanza jana, naenda kwa benchi la ufundi. Nilivyoona kikosi kinatoka tu, nipo pale uwanjani. Timu inaanza na viungo tupu, nikajua mechi yetu itakuwa ngumu. Kwa sababu hawa Waarabu wanachezea mpira, sisi tunachezea mpira, tunaleta viungo wengi wa nini? Tuko nyumbani, manake tunahitaji kuwazuia wasichezee mpira. Sasa ana score nani? Forward tumesajili wawili, tumeondoa wawili, tumesajili wawili. Kwa nini tusiwatumie? Na ukiacha wageni, wazawa tunao, tuna vijana chipukizi tumewaleta na wazuri tu. Kwa nini wasitumike? Umeona bwana? Lakini mwisho wa picha mtu amefunga swala. Wale waliopata matokeo kipindi cha pili ndio wanafanya sabu. Yeye kalala anafanya sabu moja tu. Anakuja kufanya sabu dakika 10 za mwisho. Unapata faida gani sasa kwenye dakika 10 za mwisho? Na kati watu wapo. Kwa hiyo kiukweli lawama zangu za kwanza napeleka kwa Benchika. Jana hakututendea haki wana Simba. Pamoja ameomba radhi, ila tunamwambia hakututendea haki. Na sio mechi ya kwanza jana. Mechi aloanza kupanga viungo tupu ilikuwa mechi na Tanzania Prison. Tulipigwa 2-2-2-1 kama unakumbuka. Alianza hivi hivi kama alivyoanza jana na tulifungwa. Na karudia tena jana tumefungwa. Yeah.
Nini kifanyike kuelekea na mchezo unaofuata tarehe 5 Cairo? Wenyewe wanasema, jana tumezungumza na mashabiki wa Al Ahly, wanasema kule ni goli 5 wanakwenda kuwapiga.
Kutufunga goli 5 kwa sasa hivi sikatai, ila mimi nasema ni kitu ambaye ni kigumu kidogo kwa sababu mara ya mwisho kutufunga goli 5 National ni 2019, mwaka wa kwanza Simba kuingia makundi. Toka 2019 hawajawahi kutufunga tena goli 5. Na maana zikawa zinapungua goli moja, goli moja, tukaja msimu kwenye mashindano makubwa wakaomba sare nyumbani kwao. Kwa hiyo inaonekana kabisa ile jambo linaenda kulifuta. Kwa hiyo na hii wasiende kujiaminisha kwamba washavuka. Dakika 90 za kwanza zimeisha, bado 90 za pili. Sisi tunasema hii ni part 1, bado part 2. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba tumekosea nyumbani, bado na sisi tuna uwezo wa kwenda kushinda away. Wasijipange kwamba wao sio wataenda kutufunga goli 5. Hilo jambo walipo. Tunaenda kuwaibisha pale pale. Simba walimtoa Zamalek, hawakumtolea Tanzania. Zamalek ametolewa pale pale kwao Cairo.
Hapo hapo kwenye uwanja ambao wanautegemea wao tumemtoa Zamalek hapo hapo na akiwa na kombe ndani kama yeye alivyokuwa nalo. Kwa hiyo asitudharau kiasi hicho. Wakae wakajiandaa kisaikolojia mapema.
Bwana Mnandi, pole kwa kipigo.
Asante sana.
Jana ukala nyoya.
Hamna, sijala nyoya. Kulikuwa na mtu kidogo ana dharura, nimewahi kumrejesha nyumbani. Ya, lakini sikula nyoya.
Bwana Simba mlifeli wapi katika mchezo wa jana kwa sababu mmepata nafasi nyingi kweli kweli mkashindwa kuzitumia? Tatizo nini ndani ya klabu ya Simba?
Mpira ni mchezo wa makosa.
Naam.
Ukifanya makosa utaadhibiwa. Kwa hiyo maana tumefanya kosa moja tukaadhibiwa. Wao wamefanya makosa zaidi ya 10 lakini tulishindwa kuwaadhibu. Kwa hiyo niseme kwamba game ilikuwa upande wao kupata matokeo siku ya jana. Yeah.
Bwana, takriban shot on target itakaribia 10. Al Ahly wamepata moja, wameweka kambani. Tatizo ndani ya Simba, striking force iko vibaya au usajili ambao umefanyika ndani ya klabu ya Simba haukidhi matakwa ya ndani ya klabu ya Simba?
Usajili uliofanyika hasa wa dirisha dogo kiukweli kabisa haukukizi vigezo vya klabu ya Simba, ila wamesajiliwa kuja kujaza nafasi za wachezaji waliokuwa wenye thamani kubwa ili wao waonekane wapo ndani ya Simba kuziba zile nafasi, lakini hawajakizi kiukweli. Yeah.
Kiukweli bado.
Hawajakizi wale wachezaji watatu wote wale wa kigeni wale hawajakizi.
Kwa maana ya kwamba Fred Michael, Babacar Sale na Jobe.
Wale wote bado hawajakizi.
Ni bora angebaki Phili na Phili na Moses Phiri pamoja na Baleke.
Yeah, wale wachezaji walikuwa bado ni chanya Simba, lakini walioletwa hawa ni hasi ndani ya Simba.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.